Tulikuwa tunachimba kisima mahali cha kanisa. Alafu wakati niko kwenye maombi, niko kwenye mlima wa maombi naomba, Roho Mungu akanionyesha wachawi wananizunguka. Nikamuuliza Mungu, nini maana ya hiki? Akaniambia utajua. Niliposhtuka kwenye yale maono, Roho Mungu akaniambia kawaulize wale waliokuwa wanachimba, uliowapa kazi ya kuchimba kisima. Nikawafuata wale watu waliokuwa wanachimba kisima, nikawaambia habari zenu bwana. Akaniambia mchungaji, nimewahi kufanya kazi lakini ya kwako ni nzito. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akaanza kuniambia namna ambavyo ni mchawi aliyekubuhu. Ananiambia nikikanyaga, kwa sababu kule kwenye mlima wa maombi kuna mahali unapita kwenye toba ndio unaanza kuingia kwenye tenti. Anasema tukisogea hapo kwenye sehemu ya toba napigwa shoti. Mimi naomba sasa hivi vifaa vyangu vyote mniwekee huku nje. Kwani mchungaji hujui mimi ni mchawi bana? Halafu ananiambia wazi, ananiambia maji tukichimba, kwa nini nimekuwa mchawi? Nimerisishwa tangu niko darasa la pili. Bibi yangu ni Concord. Yeye huyo jamaa ananiambia amefuga machatu zaidi ya 7 ya mazito. Serikali inatambua anayo. Watu wa serikali walienda wakasema ngoja tukachukue hao nyoka. Alipofunguliwa nyoka namna hii, kila mmoja alikimbia akaacha mabufleti hapo. They run. Alienda mahali akakutana na mhubiri barabarani, Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Mnasemaje jamani, njooni, kuna kitu kimenitesa muda mrefu, nataka niokoke. Wakamuongoza sala ya toba, wakamuingiza hadi kwenye kisima. Anaambia wakanibatiza na kwenye kisima wakaniingiza. Nikamwambia sasa twendeni nyumbani, mkiweza kuondoa kile kitu pale nyumbani mimi nimeokoka. Wakawachukua wainjilisti, wameshika Biblia nzito wanaenda. Wainjilisti wako tu wasema Yesu anaweza, but they don't have a revelation about what kind of God they carry. Wakafika jamaa akaenda akavuta lile, umefahamu nyanya huwa zinawekwa kwenye nini kabla siongelei tenga. Kuna kitu kimoja huwa kinagongewa mbao hivi, kitalu fulani, akaenda akakivuta. Alafu akaifungua nyoka ikapanda namna hii, ikafanya wainjilisti waliacha Biblia wakaondoka. They run. Anasema walikimbia na hawajawahi kurudi tena kumfuatilia muongofu wao. Ananipa story mwenyewe. Ananiambia tukichimba maji, kuna maeneo tunaenda kuchimba maji, tunakutana na mwamba, maji hayatoki, tunapiga matako tu namna hii, maji yanatoka fa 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 fa. Wewe una enjoy maji. Halafu hujui unachokunywa ni nini. Ulimwengu wa roho ni kitu cha ajabu mno. Halafu ananiambia mimi namtairi mtoto anapona kesho. Yaani akimuingia, ukimpa mtoto wako amfanyie tohara. Umewahi kusikia watu wa namna hiyo? Hao watu ni kuwaepuka mno. Kuwaepuka mno. Na kama ulipeleka mtoto huko lazima ujue namna ya kujiokoa, kwa sababu huyu mtu anaenda anamtairi mtoto lakini ni agent wa kuzimu. Kwa sababu kumbuka, tohara ni ishu ya agano. Tohara ni kitu cha damu. Anasema ukinipa mtoto wako mimi nikamtairi ndani ya siku 2, yaani unamtairi leo, kesho mtoto yuko vizuri kabisa, anacheza hadi mpira. Namuuliza kwa nini? Anasema ndivyo nilivyo, nimerisishwa haya kutoka kwa bibi zangu. Life is spiritual. If you are not spiritual,
Maisha ni kiroho, na kama sio mtu wa kiroho
you can never become anyone.
huwezi kuwa mtu yoyote.
Pesa yenyewe ni jambo la kiroho.
Even money, it's a spiritual thing.
If you ignore spirituality in the equation of life, you have failed life.
Ukidharau mambo ya kiroho katika maisha, umefeli maisha.
Umeshashindwa maisha.
You have failed life.
Na ndio maana hizi nyakati za mwisho you have to engage yourself to the spiritual things.
That's why these end times you have to, unatakiwa uwe immersive.
Engage yourself, usijihurumie.
Unatakiwa ujiingize ndani ya kiroho na don't feel sorry.
Wewe hujaona watu wanalipwa mamilioni ya pesa na hawana kitu wanafanya.
Have you not seen people being paid a lot of million of money and they have not, nothing?
Wana vyeo vikubwa lakini hamna mahali wanaenda.
They have a title but there's nowhere that they go.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho wamefungwa.
Because in the spiritual realm they're being born.
Hawajui maisha ni kitu cha kiroho.
They don't know life, it's spiritual.
So mtoto anaanza tangu siku ya kutungwa mimba, maisha ya tumboni. Kuna watu wengi nimewafungua mapepo yanasema tulimvaa toka tumboni kwa mama yake.
A child being conceived.
Hivi umewahi kusikia nikiombea watu hapa eh? Mapepo yanasema toka tumboni kwa mama yake tulimvaa.
Halafu kuna maisha siku ya kuzaliwa. Sasa walipoenda wakamchukua yule dada wakampeleka kwa mganga wa kienyeji. Yule mganga akawaambia nasalisha kwa shilingi 150,000 miaka hiyo. Akawaambia wale watu, mimi jamani nina nusu tu. Akamwambia kwa hiyo nusu nitakusaidia, lakini kama ni ana mapacha uhakikisha kwamba. Akaenda mganga akafanya uchawi kwenye kiringe, yule mama akajifungua mtoto wa kwanza kiringeni. Ulizaliwa wapi ni kitu cha muhimu sana. Akazaliwa pale, akawa kuna mtoto wa pili anatakiwa azaliwe. Mganga anasema siwezi kuzalisha mpaka umalize hela yangu. Mama anatapatapa pale, watu wanafanyeje? Jamaa akatoka kwenda kutafuta sasa pesa kwa ajili ya kuja kuzalisha. Ili anafika njiani namna anakutana na wainjilisti. Wainjilisti wanamhubiria injili, anawaambia mimi mke wangu kule yuko kwa mganga, ashazaa mtoto mmoja, huyu mwingine mganga amesema mpaka nipeleke hela. Wainjilisti wakamwambia nenda kachukue mke wako, kachukue na mtoto, tuletee hapa, mke atazaa. Kwa hiyo wakakimbia, akaenda akachukua yule mwanamke katika ile ile hali ya kuzaa, wakabeba. Kwa hiyo umeamua nisizalishe. Wakampeleka mpaka kanisani, akaombewa, akazaliwa mtoto wa pili. Mtoto wa kwanza akazaliwa kwenye kiringe, mtoto wa pili kazaliwa kanisani. Wakaishi, wakafika kuwa watu wakubwa, na wote ni wanawake. Wewe unaweza ukafikiri na hadisia kitu cha uongo. Kuna watu mko hapa mmezaliwa njia panda, na ndio maana maisha yenu yako njia panda.
There are people here.
Kuna watu mko hapa mmezaliwa barabarani, na ndio maisha yenu hayafiki mwisho. Unasema unaongea vitu visivyo na maana. Yesu mwenyewe aliandaliwa azaliwe kwenye hori la ng'ombe kwa sababu fulani. Kwa nini Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe? Kuna sababu. Yesu hakuzaliwa kwenye hori la ng'ombe kwa sababu tu gesti hazikupatikana. Mungu ni wa vyote vyenye mwili. Mwalimu, sijui kama unanisikia nyewe walimu wa theology, simpo. Yesu hakuzaliwa kwenye hori la ng'ombe kwa sababu tu gesti zilikosekana. Kibinadamu mnaona gesti zilikosekana, lakini je, Mungu anashindwa? Mungu angeamua Yesu azaliwe popote pa utukufu angezaliwa, lakini anazaliwa kwenye hori la ng'ombe kwa ajili ya aina fulani ya meseji inayotakiwa kutumwa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, kama Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe na maisha yake yalikuwa na ujumbe fulani, ndivyo ilivyo popote utakapozaliwa maisha yako yatakuwa na ujumbe. Si tu mahali ulipozaliwa, issue ni nani pia anakupokea. Hapo ndo kuna hatari nyingine.
The issue is not being born, who receiving, that is another dangerous.
Wakati watoto wangu wanazaliwa,
While my children are being born,
Mungu alinielekeza wakazaliwe wapi,
God gave me instruction which hospital they should go.
na akaniambia kwa nini wazaliwe wanapozaliwa.
And he told me why they should be being born in that place where they are.
Nani anampokea mtoto?
Who received this child?
Na anapompokea mtoto anatamka neno lipi mdomoni na moyoni? Kwa sababu matamko sio kitu cha mdomo, matamko ni kitu cha moyoni.
And when
Mtu anaweza akapokea mtoto namna yake akasema, ah, wow, ni mzuri, lakini uko ndani anasema amemkataa from receiving it. Anyway, mimi nilichotaka nikuonyeshe ya kwamba maisha yako, si umeambiwa na miaka 10, ni miaka 10 na miezi 9. Ndicho nachomaanisha hapa. Kwani huwa mnahesabu kuanzia akizaliwa au kuanzia miezi 9? Si akizaliwa eh? Basi naomba urudishe, kama una miaka 32, una miaka 32 na miezi 9.